Yes, bwana mtazamaji wa ST Bongo, it's another beautiful time tena tumekutana hapa na hii ndio place ambayo nitakuletea wale watu ambao unawafuatilia. Kwa namna moja unajifunza, unaburudika. Na leo niko na mkali ambaye akishika mic na akikwambia jambo fulani, hata kama ni la uongo wewe utaamini na utaenjoy. Niko na Soudy Brown ambaye ni mkali kwenye You Hold ambayo inapatikana Clouds kipindi cha XXL, lakini at the same time tunakumbuka Shilawadu. Na leo tuko naye hapa kwa jambo moja tu ambalo mashabiki wengi wamefurahi baada ya kuonekana wawili hawa wamerudi tena mjini na Shilawadu 2.0. Sasa tutaongea mambo mengi sana, hasa nini kilichotokea hapa kati na hasa nini kilichowarudisha kwa pamoja. Tupo naye hapa mtu mzima Soudy Brown. Nakwaje my brother?
Bwana poa, shwari kabisa.
You good?
Niko fresh kabisa.
Jambo sana tunasikia sauti yako tu kwenye redio mzee.
Au itaendelea kuwepo. Bwana, hii hapa hii ni love bite nini? Wewe shingoni hapa.
Watazamaji kuna alama fulani.
Love bite hiyo shemeji akakung'ang'ania.
Sasa nikwambie comment bwana.
Tunaona kama Simba.
Hii ni nyeusi. Unajua watu wengi sana wanakutana na hilo swali, lakini ni alama yangu tangia nimezaliwa niko hivi. How do you feel mzee? Ndio mkono umerudi tena mjini na ndugu yako Kwisa, Shilawadu imerudi tena. Hongereni bwana.
Asante sana and I feel very good, very perfect. Na najiona kabisa nina deni la Watanzania katika kuhakikisha kwanza wanapata taarifa za motomoto, wanapata umbea, ubuyu, lakini pia vile vile wanapata burudani, wanapata pia elimu. Unajua ni vitu vyote hivyo ni vitu muhimu sana. Endelea.
Ni muda gani mlitengana mpaka sasa hivi kurudi tena kufanya hii reunion?
Hatujafanya kipindi cha Shilawadu kwa muda kama miaka 3 ama 4 hivi. Yeah.
Kuna piki ambayo inasemekana story ambayo huenda watu scenario wanayo kichwani. Pesa huwa zinatenganisha sana marafiki, hata magrupu ya mziki tumeshaweza kuona yameweza kugombana kisa pesa tu. Na Shilawadu ni grupu moja ambayo tuliweza kuona mmepata mafanikio makubwa sana mpaka rais alikuwa anawapa pongezi kwa the way alivyokuwa anafuatilia kutokana na maudhui yenu. Pesa imechangia nyinyi kugombana au tatizo lilikuwa ni nini kwenye hii miaka mitatu nyuma?
Pesa huwa inachangia sana watu kugombana sana, tunasikia stories kutoka maeneo tofauti tofauti, lakini pesa haiwezi kuchangia Shilawadu kugombana. Umeona bana, ilifika time na tulikuwa tunafanya kazi na kampuni moja, na tulipomaliza kuifanya ile kazi then hatukuendelea sasa sisi kufanya kipindi, ndio kilichotokea. Lakini hisia za watu wengi zilikuwa zinaamini kwamba hao watu wamegombana kutokana labda na hela au wamegombana ndio maana hawafanyi. Haikuwa hivyo. Kiuhalisia ni kwamba hela ikiwepo mezani, vibunda vikiwepo mezani, utawaona Shilawadu hao hapa, au sio Kaonja? Yani papampa ikiwepo mezani imejaa hapo. Yes, utatuona. Na kama hivi raundi hii hapa hii tumerudi, we have a lot of vision, we have a big vision, not a lot, big vision, yani one ambayo yani tunaona kabisa kuna fursa nyingi katika kupeleka brand yetu kwa ukubwa zaidi, lakini pia na kupata impact za brand inapokuwa kubwa, ambayo ni fursa pamoja na papampa, vibunda. Yes.
Nakumbuka katika stori zenu ambazo sometimes zilikuwa zinawagombanisha watu na muda mwingine Shilawadu nyinyi mlikuwa mnapatanisha watu. Nakumbuka kuna wamama, amini wasichana au wanawake walikuwa wakipata ujauzito, tena wasanii watu maarufu wanawatafuta nyinyi, nyinyi mnawatafuta wale watu maarufu, mnawapatanisha watu walikuwa hawataki kuwalea watoto wao wanawalea. Hii situation vipi baada ya nyinyi kustop Shilawadu? Mlikuwa mnapata matatizo au amini comment watu wanatafuta, bwana tuna matatizo haya, tunahitaji msaada wenu na vitu kama hivyo, au ilikuwaje baada ya Shilawadu kustop?
Baada ya Shilawadu kustop, watu waliendelea kutucheki kutokana na issues za hapa na pale, na kama unaona kamanda alikuwa Kwisa, yani walikuwa wanamcheki, means alikuwa anawapeleka katika platform ya ICU aliyoianzisha na wenzake, na mimi pia vile vile walikuwa wakinicheki na peleka kwenye platform ya Wazee wa Mbanga ambao tulikuwa tunafanya na Mwijaku. Ya, ilikuwa hivyo. Na unajua Shilawadu ukiachana tu na umbea, sisi ni familia, familia kubwa, familia ya Watanzania kwa ujumla, kwa sababu nguvu ya familia hii inatokana na Watanzania namna ambavyo wanatupokea siku zote.
Umeona? Kwa hiyo watu wanapokupokea vizuri, basi wanapokuletea changamoto zao, maana yake ni kwamba wanakuamini kwamba una uwezo ukafanya kitu, aidha uwe kwenye screen ama uwe off screen. Na hivyo ni vitu ambavyo sisi tumekuwa tukidili navyo, yani ndio maisha yetu. Yani niwe kwenye screen nisiwe kwenye screen, kuna changamoto itatokea pale pale, niona sisi tunashiriki kwa namna moja ama nyingine. Sisi ni viongozi, we are leaders. Kwa hiyo kama ni viongozi, maana yake ni kwamba masikio yetu, macho yetu waga hayafungi tu baada ya kumaliza show. Huwa, yani lazima tutaangalia hivi, tutaangalia hivi, tutashirikishwa kwenye hili na tutashiriki na sisi pia vile vile kujitoa. Yeah.
Nakumbuka Nuh Mziwanda alikuwa ni msanii mmoja ambaye mlimkutanisha na mtoto wake ambaye akaweza kumlea na akawa anaonyesha upendo mkubwa. Young Dee pia nakumbuka hivyo. Na nyinyi mlikuwa mnaita watoto wa Shilawadu wale watoto wao. Shilawadu imerudi tena. Mna plan labda za kuangalia, maana hao watoto sasa hivi wamekuwa wakubwa na vitu kama hivyo.
Wengi wa watoto baadhi tunawasiliana nao ambao wamekuwa kidogo, yani
Kama wa mtoto gani labda wa msanii gani?
nisiweke wazi sana kwa sababu unajua watoto wako chini ya uongozi wa wazazi wao, lakini pia unakuta wazazi wao tunawasiliana nao na tuko nao vizuri na yani tunafuatilia, unajua ile nyuma na nini. Juzi kati hapa Young Dee kabla hajaondoka kwenda kuishi Marekani alinikutanisha na mtoto, tukasalimiana vizuri, na mara kwa mara nimekuwa nikimuuliza bwana vipi, anaendeleaje, ingawa muda mrefu hapa sijajua na yeye yuko mbali, mtoto yuko hapa. Yeah.
Sawa, nakumbuka pia kuna story ambayo ilikuwa inasemekanaga kwamba wakati Diamond yuko na Hamisa, Shilawadu alikuwa anatumika sana, yani kwa maana kwamba Hamisa alikuwa anawaita Shilawadu waje kurekodi matukio labda hospitali na vitu kama hivyo, which kwa upande wa pili kwa kina Diamond kina mama walikuwa hawapendi hicho kitu. Watu wakawa wanaelewa hivyo. Ni kweli Shilawadu mlikuwa mnahusika kwa namna moja, mlikuwa mnaitwa na Hamisa kupata content ambazo zilikuwa haziko sawa kwa kipindi kile?
Sio kweli, ila kilichokuwa kinatokea, unajua ukiwa Mbeya tukiwa tunafanya kazi kama hizi sasa za kiumbea, ni lazima ni kama kazi za upelelezi. Tunapeleleza na tunawashukuru sana masnitch wazuri wazuri, sisi tunawaita watu ambao huaga wanatupa tip. Umeona kwamba bwana kuna kitu hichi,
Na kwa hiyo pale Hamisa alikuwa hahusiki labda kuwapigia simu kuna jambo hili linaendelea, mlikuwa mna masnitch wenu
yeah, masnitch wazuri wazuri
ambao wanawapa taarifa bwana kuna jambo hili linaendelea wa hili.
hivi hapa kaingia fulani. Kwa hiyo sisi ambacho kinasaidia ni kwamba ni ile yani kureact faster. Bwana kwa mfano, bwana amekuja hospitali hapa, si ndio? Kwa hiyo maana yake kinachosaidia Shilawadu ama tulivyokuwa tunafanya, si ndio? Ni kwamba hapo hapo yani oya tuwai hospitali. Kwa hiyo ni lazima tukio utalikuta yani linaishia au utalikuta yani ndo liko katikati na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitumie mic hii ya ST Bongo, umeona, kukanusha kuhusiana na kwamba Hamisa alikuwa anatunani, kwa sababu naweza nikasema hivyo itakuwa dhambi, nitakuwa namsingizia, umeona. Kwa hiyo na sina haja ya kumsingizia, umeona. Na kama ingekuwa hivyo sasa ingekuwa hapo kati hapo, japokuwa ndo Shilawadu ikuwepo, sasa angenialika kwenye nani, wakati hapa mang'ombe anapelekwa kule, usijui ushaelewa eh? Yeah.
Sawa. Wewe na Mwijaku mna ukaribu gani? Mnaelewana au mligombana au ilikuwaje? Maana tuliona baada ya Shilawadu mzee wa Mpanga na vitu kama hivyo haikuishia pale imepotea. What's going on?
Mimi na Mwijaku tuko sawa, hakuna tatizo lolote. Na kipindi kile tuliamua tu kwenda off. Ni kama vile Shilawadu ilienda off, tuliamua tu kwenda off. Nilikuwa na vitu fulani fulani ambavyo kwa upande wangu pia nilikuwa nahitaji kujiconnect navyo, and of course vikafanikiwa. Yeah.
Comment ya watu wanasema kwamba Mwijaku alikuwa afikii viwango vya Kwisa, kwamba Sudi akifanya na Mwijaku umbea unakuwa so mtamu. Hizi comment kwanza ulikuwa unakutana nazo na unazirelate vipi? Kweli kwamba alikuwa afikii kiwango kile ambacho ulikuwa unafanya na Kwisa?
Unajua tukifanya mimi na Kwisa, tukifanya mimi na Mwijaku, hizi sisi binadamu tuna energies. Sisi binadamu na zinapokutana hizi energies zinakuwa zinatengeneza kitu tofauti kizuri.
Umeona? Kwa hiyo nilikuwa naona comment kama hizo watu wakisema ni maoni yao, kwa sababu tuko katika dunia ambayo watu wako free, si ndio, kutoa maoni yao, kutoa mitazamo yao, lakini sisi tulikuwa tunafanya. Ila tunapofanya na kwenye Shilawadu, kwa sababu ni shirika la wambea duniani, kiukweli inakuwa ni kitu tofauti zaidi. Na tunapofanya na Shilawadu inakuwa kitu tofauti zaidi kwa sababu pia behind the scene pia kunakuwa kuna team ya watu ambao pia wana wote, yani ambao tunapambana na kufanya hicho kitu, umeona. Kwa hiyo ndio maana labda unaweza kuona labda akifanya Kwisa na wenzake inakuwa hivi, au mimi nikifanya na wenzangu na Mwijaku inakuwa hivi, lakini tukifanya sasa Kwisa na Sudi inakuwa kitu kizuri zaidi.
Okay. Mimi nakumbuka Sudi ni mtu ambaye ukifanya interview na watu maarufu unaongelea vile vitu sensitive sana ambavyo vinaweza vikamfanyia ka panic. Wewe mwenyewe unaita kutoa povu na akatoa kweli povu. Maelewano yako wewe na Chidi Benz yakoje kwa sasa? Ni mtu ambaye unaweza kumpigia simu akaokota na mkaongea poa?
Very good. Very, yeah, very good.
Chidi Benz.
Yeah.
Yale malumbano malumbano mara tunasikia kakutukana hivi kwenye simu na hivi. Vipi?
Hapana, yani amani, amani, amani. Sikumbuki, labda utanikumbusha, lakini
Hivi na ile swali ulilomuuliza Dully Sykes, which naye pia akapanic kuhusiana na Chidi Benz. Nini kiliendelea baada ya pale? Maana Dully alionekana mtu amepanic sana baada ya kumuuliza kuhusiana na Chidi Benz.
baada ya pale nakumbuka jinsi ambavyo ilikuwa. Yeah, nilimuuliza kwamba nadhani kwani anatumia madawa gani, na kwa wakati ule nadhani mimi nilitangulia muda kwa sababu yeye Dully Sykes hakuwa tayari comfortable kuzungumzia na nini, lakini tumeona hivi karibuni ye mwenyewe Chidi Benz amefunguka mengi mapito yake na aina ya drug ambazo alikuwa anatumia, kwa sababu mimi nilimuuliza Dully Sykes, kwani Chidi anatumia drug gani ambayo ndio inamfanya kuwa hivyo, kwa sababu ili kutengeneza watu wafahamu. Sisi waandishi tunauliza kwa niaba ya, si ndio, ya wananchi, kwa tunawakilisha pale. Kwa hiyo kwa wakati ule Dully Sykes hakuwa tayari yeye kulijibia, na ukute pia hakuwa anajua, si ndio? So good thing ye mwenyewe Chidi Benz amekuja amefunguka baada ya kutoka rehab na ameelezea mengi, na miongoni mwa vitu ambavyo vilinigusa alisema kwamba yani alikuwa anaelezea maisha ya mtu anayetumia drugs kiasi cha kwamba hatamani hata kuchikwichi, si ndio? Yani ajisikii, yani kulala inakuwa shida na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo kwa kweli kwa sisi ambao tumesikiliza na Watanzania kwa ujumla tumejifunza vitu vingi sana kwamba kweli safari ya kuacha drug sio safari ya nyepesi, ni safari nzito. Yes.
Sawa. Dully alichukizwa na wewe kiasi labda kukufuata kukuambia bwana sitaki kabisa mazoea na wewe, au ugomvi uliendelea au ilikuwaje? Mliongea nini baada?
Dully is my brother, is my very very good brother of mine, na mama zetu, yani mama Dully Sykes na mama zangu mimi, mama yangu mkubwa, mama yangu, ni watu ambao wanafahamiana tangu wakiwa wasichana. Umeona, kabla Dully yeye hajazaliwa, kabla mimi sijazaliwa. Kwa hiyo chochote ambacho kinatokea huwa tuna namna ya kumalizana. Na unajua yani Dully huwaga sio mtu mwenye kidada sana, kidada, si ndio? Yani huwaga anamaliza. Kwangu mimi naonaga yani huwaga baada ya muda tunayamaliza na nisamee. Yes.
Kwa kumalizia, ili nataka nisikuchoshe sana Sudi. Comment nyingi zinasema kwamba Goodluck Gozbert baada ya kuchoma gari lake lile Benz moto la kupewa na mchungaji kutoka kule Arusha, kwamba alivyochoma moto kama watu wamempotezea hivi. Hawampi ile time, hata ukiangalia kama ni mtu ambaye anapitia stress na vitu kama hivyo. Nakumbuka wazee wa Mbanga, nyinyi watu ambao mlimfanyia interview kwa mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kwa kipindi kile. Wewe mtazamo wako unaonaje? Upo kwenye game hii muda mrefu sana. Unaonaje mziki wa Gozbert na mwenendo wake?
Mimi nadhani ni kwa sababu watu wanaangalia kwa nje, lakini mimi kwa sababu namfahamu Goodluck Gozbert na meneja wake, Ama tuseme aliyekuwa meneja wake, ni watu ambao walikuwa wanafanya kazi vizuri sana. Na kwa upande wa manager na sisi watu wa media tulikuwa tunakutana naye sana kumuona akipush vitu viende, si ndio? Sasa kwa sasa hivi hawako pamoja. Ni lazima yani watu wanapokuwa wako pamoja kunakuwa ana management nyingine, si ndio? Lazima kuwe kuna time ya kubuild hiyo chemistry, kama nyinyi mnavyosema kwamba ni mkimuona Sudi na Chris akiwa anafanya kule na huku, lakini tukifanya pamoja wananchi wana nani, nafikiri ndo kama wao. Kwa hiyo anabidi akae vizuri kwanza na timu yake, wakishazoeana wakatengeneza bond watakuja kufanya kitu kizuri, au warudiane au waombe ushauri kwa yule bwana walikuwa wanafanyaje na vitu kama hivyo. Lakini simuoni Goodluck kuto yani kwamba vile yani kwamba atoboi au nini labda anapata shida, sioni hivyo tu. Zinahitajika tu strategy za kupush mziki, vitu vinaenda.
Ile kuchoma gari haijampotezea hata mashabiki.
Haijampotezea mashabiki, ila inawezekana ndani yake kuna kovu ambalo amelitengeneza yeye mwenyewe. Unajua kuna vitu tunafanya alafu tunapokaa wenyewe sasa kuna kama hatia sasa, hivi nilikuwa sawa kufanya vile au sikuwa sawa kufanya vile? Unajua ile unapojiuliza. Kwa hiyo kuwa kwenye ile state unaweza ukatoka hivi ukasema mimi hivi mimi hivi, lakini ndani ya moyo wako una nini? Kwa hiyo inawezekana labda yeye imemdamage ndani baada ya kufanya vile, kutokana na hiyo kujiuliza uliza na vitu kama hivyo, au labda yuko sawa tu na chochote ambacho kinaendelea.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa time yako my brother. So kwa kitu gani ambacho unaweza kumalizia kwa mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi? Shilawadu imerudi 2.0 au sio?
Yes, 2.0, yes. Na niseme hivi, don't take life very serious. Yafanye maisha kuwa kama unafanya nini? Unafanya experiment. Chochote kile kifanye hivyo kama unafanya experiment, kwa sababu ili unapokuwa unakosea usiumie sana, ujifunze, alafu ufanye tena, ufanye hichi, ufanye kile. Kwa mfano kama sisi tunapofanya Shilawadu tunaamini kabisa ni tunaanza upya. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba tunafanya experiment, si ndio? Kwa hiyo tutaleta show hii, tunasikiliza okay, mashabiki zetu wanasemaje, si ndio? Hivi washikaji zetu wanasemaje, hapa tunarekebisha. Na ndio Shilawadu siku zote tumekuwa tukifanya hivyo kipindi, yani experiment. Hatutengenezagi matarajio makubwa, kwa sababu kutengeneza matarajio makubwa ni kujiumiza, lakini pia vile vile ni kujiumiza huko mbele, isipokuwa, si ndio? Lakini pia vile hivi vitu vinapotokea, challenges nini nini, ziko kwa ajili ya kutujenga zaidi, kujifunza kuzina nini, hazitakiwi kukimbiwa, tunatakiwa tuziface na vitu kama hivyo. So don't take life so serious, take it as experiment. Fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi until unatoboa, kama ni biashara, kama ni maisha, mahusiano, umeona, kama ni uko chuo, shule, hivyo yani. Jifunze, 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 jifunze and focus.
Bwana, big time mwanangu.
Pamoja sana.
Shukrani sana.
Twitch.
Yeah.
Mia mia, shukrani.
ST Bongo, nyumbani kwanza.